Haleluya. Kwa majina naitwa Pastor Janeffer. Ninapenda utakatifu. Mimi kwangu napenda utakatifu. Na wanajiangalia kila pahali ninaenda, kama kuna mtu nitakwaza, kama kuna mtu nitainamisha roho yake, kwa sababu kile kitafanya nijue niko mtakatifu, wakati mpaka watu wa nje watanitolea ushuhuda, wakati kwa nyumba yangu nitatolewa ushuhuda, wakati mbinguni itanitolea ushuhuda. Kwa hivyo najichunga usiku na mchana, nisikuwe ninaimba Bwana Yesu Kristo asifiwe, lakini haijatoka ndani ya moyo. Endelea. Baba, libariki jina lako. Mimi sijui kunena usiponisaidia. Ulinichagua kukiwa na sababu. Wakati nilikwambia dadi, nataka kusimama nyuma ya wachungaji, kaniambia ninapokataa utanimaliza pamoja na jamii yangu. Hapo nikachukua hatua ya imani na nikaanza kile uliniambia nifanye. Tazama, hii kazi ni yako, kwa hivyo nisaidie ninene kama vile unavyotaka, nisiongeze na nisitoetoe. Baba, hii ni kazi yako ninayofanya, nisaidie kuaminika kwa haki na kweli. Usiponisaidia, kama nimejichanganya kwa kuongea, kwa kuwaza, naomba ukatakaze huu mwili ukawe madhabahu ya kweli. Ninaponena Baba, nikanene neno lako kwa uaminifu. Ndio hao watu wamekuja Baba, ukawanene kulingana na mapenzi yako. Hao watu wote wametoka kwa nyumba zao Baba, tazama, kuna manabii, kuna wachungaji, kuna intercessor na wengine wengi hapa umeita. Baba, nisijione niko juu yao. Baba, ninakuomba kaniongoze kwa njia zako. Majina imefanya wengi wapotee, majina imefanya wengi waishe. Baba, usitake nifike hapo. Baba, ninakuomba kwa siku ya leo, nenea watu wako wakakae kama vile unavyotaka, kwa sababu siku ya kiyama inakuja, kwa sababu wewe ndiye mwanzilishi wa neno lako. Na kuheshimisha, ninaponena inanyenyekea dadi, ninaponena hili neno lili takatifu kuliko mimi mwenyewe. Hili neno lili takatifu dadi, si ati na kwamba nanena kwa sababu mimi ndio mtakatifu kuliko neno, lakini ninakuomba fanyia huu mwili kazi, ifanye iliyo yako, ndio jina lako litukuzwe, na hao watu wageuke, wakae kama wewe, wanene kama wewe, wawaze kama wewe, watembee kama wewe. Lakini nisije nikajigoga kifua kwa ujanja wa binadamu. Naomba kunyenyekea, naomba kunyenyekea, nioshe upya, ndio nilinene neno lako, kwa sababu wewe ni mtakatifu na neno lako ni wewe, neno lako ni wewe Baba, ndio uweze kujionyesha katika kila jambo. Naomba hayo nikiamini, na ni kwa uwezo na kwa utukufu wako nimeomba, nimeamini. Amen. Tupigia Yesu makofi. Wow. Twende, tuko wapi? Tuko wapi? Judges 11. Twende Judges 11. Twende Judges 11. Tusome kwa haraka. Anza moja.
Okay. Basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha.
Sikiza kwanza. Tunaongea juu ya nani? Haleluya. Biblia inasema alikuwa nani?
Na mwanamke kahaba.
Alikuwa wa mwanamke nani?
Kahaba.
Kahaba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo huyu mtoto ni kama walikuja na mamake katika hii family, Akazaliwa nje ya ndoa, lakini kuzaliwa nje ya ndoa akazaliwa na wale wengine. The time ilikuja kujulikana akatemwa hii. Tuendelee.
Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana na hao wana wa mkewe hapo,
Akazalia nani? Haleluya. Alikuwa anaitwa Gilead.
wana wa mkewe hapo palipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha.
Haleluya. Tunasikia wamekuwa wakubwa after kurealize ya kwamba huyu si wa ukoo wao. Nafikiri wakati ilifika kugawa mali, wakasema wewe hutagawa chochote hapa. Bwana Yesu Kristo sifiwe.
Amen.
Na tumeona katika familia mara nyingi wengi wakirealize you are not the part of the family, wengi wanakutema hii, si ni ukweli? Wengi unakuta umetemwa nje na sikupenda, ni maroho. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Tuendelee. Na ni nani anatemwa nje?
Yeftha.
Haleluya.
Na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine.
Sikiza. Huyu amejulikana ya kwamba hutarithi. Ameambiwa sasa wewe hutarithi. Because you don't belong to this family. That means there is nothing you are going to inherit in this family. Hallelujah. Ambia huyo mwingine, ni nani ashawahi kataliwa hapa? Unaambiwa hutagawa hii mali kwa sababu wewe si wetu. Hutachukua kitu fulani kwa sababu hatukujui. Na ni kawaida nikijulikana leo nikienda kuitisha mali kwa mtu anaitwa Pastor Nyaga, baba ya Pastor Nyaga, Bwana Yesu Kristo sifiwe. In fact hata vile unaona Pastor Nyaga ameokoka na anamsifu Bwana, asikie ya kwamba nitapewa eka 2, yeye apewe moja, utaona hata panga zitakatalia juu na ameokoka. Utasahau ni ule analibasaika pahali hapa on Sunday, ama utamtafuta ndani ya wokovu, unashindwa kama ni huyu. Julia ako hapa. Julia ako hapa, sister yake hayuko. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Unakuta huyu mtu ameanza kusema huyu hatagawa kwa sababu si wa hii jamii, ya hii jamii. Na ni kawaida kukataliwa, sio dhambi, ni kawaida kukatali. Na mara nyingi tunaonanga tukikataliwa, sometimes unaweza kataliwa juu ya dhambi zako, lakini unaweza kataliwa juu ya kile uko nacho. Na hii ndio nataka kunena leo. Mungu atuweke katika mafichoni ili maadui wetu wasije wakaelewa kile tuko nacho. Wakati kitachibuka, kitachibuka wakati kinachofaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Endelea.
Ndipo Yeftha akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu.
Amelienda katika nchi ya wapi?
Na watu mabaradhuri walikwenda na kutangamana na Yeftha, wakatoka kwenda pamoja naye.
Kwa hivyo kuna watu wakati alifukuzwa, kuna watu walienda.
Pamoja naye.
Haleluya. Wacha nikwambie, hata wakati unafukuzwa, wakati unakimbizwa na mambo ya kwamba Mungu haachiliangi uende peke yako. Mungu kuna watu wanawekanga kando kwa ajili yako, kwa sababu Jehova yeye ni mtakatifu na anatembea na wale watakatifu. Haleluya. Uharibiwe jina kila pahali, ni lazima kuwe na mabaki wa kusema hapana, kile umesema ni cha uongo, huyu tutasimama naye mpaka dakika ya mwisho.
Ya mwisho. Amen.
Bwana Yesu Kristo sifiwe. Na si kila mmoja, ni wale wako na macho ya ndani. Ukiwa na macho ya ndani utaona kile cha Mungu na utaona kile si cha Mungu.
Kwa hivyo kile ninaomba siku ya leo, Mungu atupe macho ya ndani, kwa sababu kama angekuwa amepatia hawa madugu macho ya ndani, hawangemfukuza. Am I talking to somebody? Hawangemfukuza. Kama na Biblia inasema kutoka mwanzo, that man, he was a warrior. Even in the family he was a warrior. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuko pamoja? Halo? Aha, tuendelee.
Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli.
Aha.
Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yeftha katika ile nchi ya Tobu.
Hawa ni maadui wameanza kupigana na nani? Na Israeli. Ni maadui. Hawa ni maadui wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Wameanza kupigana na Waisraeli. Haleluya. Sijui ni maadui wangapi wamesimama kinyume naye. And today God knows you are faithful and you are honest to yourself. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maadui si wale tu unawaona. Kama kuna jambo nimeanza kuomba, Mungu nataka nijue kila adui wa huu mwili. Na ni vizuri Shiko, funguka macho. Ambia Mungu, fungua kila adui wa huu mwili, expose them. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu mnaweza kuwa mnatembea na mtu anakukulia kama njugu karanga. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mnaweza kuwa mnakula na mtu anakukulia kama njugu karanga. Mnaweza kuwa mnacheka na mtu, kumbe akili zake haziko kwako, zilitoka kitambo. Mnatembea na mtu, lakini huyo mtu mnatembea naye mawazo yako na yake iliondoka kitambo. Na hiyo ndio Wakristo wengi inawakula, kwa sababu sisi tunatumia macho ya mwili, lakini hatutumii macho ya kiroho. Hiyo ndio imemaliza Wakristo wengi, kwa sababu utaonekana ukiabudu, lakini wakati unapoabudu akili zako ziko mbali na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumbuka huyu Yeftha wamekuwa pamoja mpaka wakakomaa, lakini wakati amekomaa, ndugu zake wamesikia wivu, wamemwambia we came to realize you are not belong, you don't belong to this family. Bwana Yesu Kristo asifiwe. You don't belong to this family and you are not going to inherit anything from this family. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kuna maroho inajiinuanga wakati imekujua wewe ni nani, inajiinua. Haleluya. Kuna maroho hutaka kujitukuza wakati inajua wewe ni nani, hata inataka kukumaliza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ingine inataka kukuonyesha you are useless, you are nothing. Am I talking to somebody? Tuendelee.
Wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu?
Sikiza. Sasa wameanza
Kumuita.
kumuita. Wakati mashida, Biblia inasema, yangu inasema wakati mashida imeingia, Mungu atakosa mashida ingine ingie katika wale walituchukia ndio waweze kutudhamini. Watu waliokudharau, watu waliokosa kukuheshimisha, watu waliona wewe si faida kwao, Jehova ataleta shida katika hiyo jamii, katika hao watoto, katika hiyo familia, ndio watu wakuelewe wewe ni nani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini unaona Jephthah alikuwa amefichwa na nani? Na Mungu. Hawakurealize siku ya kwanza kila huyu amebeba.
Nataka kufichwa na Mungu. Wakati niliamka usiku niliambia Mungu nifiche. Nataka kuwa katika mafichoni mwako. Ninapoingia kwa nabii akijaribu kunitafuta, Biblia inasema ya kwamba unapokaa kama mtu ametakazika, watu watajaribu kukutafuta hawatakuelewa. Kwa sababu umeungana na mbingu. Mtu mtakatifu hata ujaribu kumchunguza haeleweki. Sijui kama tunaelewana. Lakini kama wewe si mtakatifu na kuna njia umefungua, watu watakuelewa. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Tuendelee.
Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, kwa ajili ya hayo sasa tumegeukia kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi.
Haleluya. Haleluya. Sikiza. Sasa wameanza kumpromise ya kwamba sasa tutaenda pamoja, wacha kutazamia ya kale, tutaenda pamoja na sasa ni lazima tukushike kwa sababu ya adui, na sasa kumekosa mwingine atakaopiga adui isipokuwa Jephthah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba katika familia yenu kukuwe na jambo ya kwamba solution hiyo imetafutwa, ule anaweza simamia, ule anaweza tatua, kukosa ipatikane ni wewe. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wale wazee wakaambia na wakaanza kumuuliza, ni sasa tu, ni kwa sababu shida imepatikana, mnaniambia nirudi, alafu tukienda tukifanya ile kazi mniache, niko na hakikisho. Hebu enda hapo chini.
Basi Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi ya kwamba mwanirejesha kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi
Sikiza, amewaambia bado mlinikataa na sasa mnataka niende nikapigana na maadui. Nikimaliza kupigana na maadui bado nitabaki vile mmeniinua. Are you getting? Kuna watu wanainuanga watu kwa sababu ya kile wameona. Kuna watu wanaheshimisha watu kwa sababu kuna kile wanataka. Na ni vizuri ukiheshimisha unajua unaheshimishwa kwa njia gani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni vizuri ukitafutwa ujue huyu mtu anakutafuta kwa njia gani, kwa sababu kuna watu wanakuchukua, wanakutumia, wanakufanya vile unavyotaka, unawasaidia na unaenda na kila kitu, unawashika mkono. Dakika ya mwisho, shika hiyo, dakika ya mwisho huyo mtu inafika na kutupa kwa dustbin. So aliwauliza, you people ni wale wale ninayejua, nikitumika na nikiwaondoa bado nitabaki nikiwa kichwa. Na nĩ wega mũndũ mũgĩthiĩ nake gathabarĩ ũkamũria, ĩ werĩ twathiĩ rĩ? Ni vizuri kuuliza mtu. Hata kwa kanisa nimeona mmetembea na mtu, mmetembea na mtu, dakika ya mwisho ukiona mwingine mkubwa unamweka chini. Usipojiweka chini kwa sababu ya mambo yako, Bwana Yesu Kristo sifiwe. Usipojiweka juu ya mambo yako, Bwana Yesu Kristo sifiwe. Mnatembea na mtu, mnatembea na mtu, kuna kuja mwingine ako na pesa, unakuta sasa pasta hana haja na mtu fulani, ako na mtu ule mwingi. Ambia huyo mwingine, imekataa hiyo roho. Haleluya. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Yaani kuna watu wanakutumia, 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 dakika ya mwisho wanakutupa. Siku moja tulikuwa tunaomba na dada fulani. Dada fulani alikuwa anataka mtoto wake aende nje. Na hakika alienda nje. Kwa sababu mimi nikikushika tu na kushikanga na roho moja. Na sitaki kujua ni nini utanipa, lakini nikiona your success ninafurahia Mungu. Haleluya. Nikiona umebarikiwa nafurahia Mungu, hata sitaki unigawie. Haleluya. Kile ninatakaga kuja utoe fungu lako lako.
Na 10. Hiyo ingine wachana nayo. Na hakuna siku nitakuuliza uko na ngapi ama nisikie wivu, kwa sababu maombi yangu ni ufunguliwe na uinuli. Nione uko kwa nyumba nzuri, nione unavaa vizuri, nione unakaa. Haleluya, haleluya. Ambia huyu mwingine tunataka maisha mazuri. Sasa sisi tukaenda tukawa tunaomba. Dada huko ananiambia Pastor Janeffer, saa hiyo siku anaitwa Pastor Janeffer, Janeffer uko wapi? Nataka tukuje tuombe naye. Mafuta huwa inajivutia enyewe. Sasa tukaenda, akaniambia mtoto wangu anaenda Ulaya. Tukaomba, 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 tukaomba. Wakati tulimaliza kuomba, na nikamwambia Mungu amesema mtoto wako anaenda, na mkienda hakuna kitu kitapotea, na Mungu atasimama na mtachukua kila kitu kwa uwezo wake Bwana. Ero ũcio ũngĩ. Kuna watu wa kufanya kazi, lakini ikifika imesucceed, kuna watu wanakutemanga nje. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Ilifika pahali wakati wa huyu mtoto kwenda, kwa sababu ilifika na hakuniambia. In fact nikuja kujua mtoto amepandishwa ndege, ametafutiwa visa, na hiyo ndio tulikuwa tunalilia Mungu sana, because unaweza kuwa umepata kila kitu, lakini ikifika hapo uambiwe huendi. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Wakati nilikuja kuelewa ya kwamba, akaniambia, nikampiga nikamwambia, my sister, umenyamaza aje saa hiyo? Kwa sababu sina interest, nimepiga after 1 year. Kwani ulinyamaziaje? Akaniambia, sikukwambia kijana alienda nje. Kijana alienda nje, na wakati alienda nje nilisahau kukuambia. Mbona huku nisahau wakati tulikuwa tunatafuta Mungu na wewe ndio aende, lakini saa hii ndio nanisahau. Tunakataa hiyo maroho. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Nikajiita kamkutano. Hakuna kitu kizuri kama mtu anasimama nawe, kama mtu analia nawe, kama mtu uko chini anasimama nawe, kama mtu uko hapo huna chakula anasimama nawe. Huyo mtu ni wa faida mbele yako. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Haleluya. Siku ingine tukakutana naye, tulikuwa katika huku Nyayo Stadium. Wakati nilimuona nilikuwa naomba, I was very serious nikiomba. Nikamuonea ile kona. Na kwa sababu aliniona mimi I'm very sorry. Nikimalizana na kitu namalizanaga na sinanga chuki ndani yangu. Namalizananga nayo mara moja. Na si ati ya kwamba nilikuwa nataka usaidizi, lakini huyu mtu nimeona amenitumia kama toilet paper. At least kuja tushukuru pamoja nawe. Ni hata nasemaga ukibarikiwa hakuna kitu nataka kwako, kuja tushukuru pamoja. Are you getting what I'm saying? Hakuna kitu nataka, kuja tushukuru, kazi yako imeinuliwa. Lakini si wakati ya mashida, pastor nimekuja nataka unisimamishe, lakini wakati utasimama sitakuona. Kuna watu kama hao. Shikothe kanginya rũciũ. Haleluya. Kuna watu kama hao. We ukiinuliwa, we uko sawa, lakini wakati ulikuwa na shida, pastor nishikilie pahali fulani, pastor nishikilie. Wakati umetoka kwa hiyo shida umekomaa. Are you a true friend? No. Sasa akakuja katika, tukawa pale tunaomba, kulikuwa kumejaa wakati wa ile semina ilikuwa pale. Tumejaa. Akapita, akaambia dada mmoja, nikiwa mbali, nashukuru kwa sababu ya Roho wa Bwana. Ambia Mungu akufungue masikio yako. Akaambia dada mmoja alikuwa naye, ule ninamjua. Nikienda kufanya hivi sikuangalia, kuna macho. Wangapi wanajua Kristo ako na macho ya mbele na ya nyuma? Haleluya. Ule amekaa kulingana na Mungu. Watu wale wameokoka. Unaweza tenda kitendo yo ukifikiri unangoja nikuangalie na macho ya kimwili nigeuke, already kwa sababu niko na sense ya Roho Mtakatifu, Mungu afungue yale mambo na sitahitaji kukuangalia. Akaambia walikuwa distance kama wapi? Walikuwa kama ule mwisho, nitakwambia ni kama pale, ni kama hapo kwa mlango.
Sasa akaambia ule ninamjua, wacha nipite mbele yake nijue. Akapita. Wakati alipita akafanya ni simu anapiga, akaangalia pahali niko, nikainama. Nikasema kama ungekuwa genuine ungekuja unisalimie, lakini hungenipitia na ujanja. Kwa hivyo ndani yangu nimekataa roho ya ujanja. Haleluya. Tiga kwimenyithia mundu okorwo mundu ndarenda umumenye. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Wacha kujiconnect na mtu kama hataki ujiconnect na yeye. Ati wewe unaenda kumwambia na saa hiyo amekuona. Are you getting what I'm saying? Yeye amekuona ati mimi nilikuwa na kitambo, na alikuona kitambo lakini yeye hakuchukua hatua. Tiga kwiyendagiriria. Wacha kujipendekeza. Mara nyingi tumejipendekeza, watu wametuhaibisha. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Na wakati unajipendekeza, huyo mtu anaachwa akiongea mabaya yako. Sasa huyo ameuliza wazee wa kwamba tukienda nipigane hiyo vita, bado nitabaki nikiwa kichwa. Roho ya pride imeanza kupanda. Bado mtaniacha, hakuna mtu anataka kuachwa pale chini. Lakini ameuliza, bado utaniacha? Bado nitabaki? Sahi mnaniinua, sahi mnaniita, sahi mnataka nikapigana vita. Nitakapopigana ile vita, bado mtanipiga mateke na mnifukuze vile mlinifukuza, ama bado nitabaki nikiwa wenu? Mothe kiarituha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo imekuwa mzi. Tuendelee.
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yeftha akaenda pamoja na wazee wa Gileadi.
Sikiza sasa, wameanza kukubali vile atasema.
Atasema.
Sasa wakati shida imekuja, let me tell you, sometimes it is good to take advantage. Are you getting what I'm saying? Sasa ameanza kucontrol watu. Mtu alikuwa amechukiwa, mtu alikuwa amefukuzwa, mtu hakuwa amepewekwa pahali, lakini sasa ameanza kupembelezwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hakumpembeleza kwa sababu alikuwa anataka kumtumia vizuri, ni kwa sababu wameona hakuna mtu mwingine. Tunakataa roho za kututumia kwa sababu hakuna mtu mwingine wa kutumika. Haleluya! Hiyo ndio inaitwa kutumika vibaya. Wakati Andro hayuko, saa hiyo sina haja naye kwa sababu kumekuwa mwingine wa keyboard, kwa hivyo hata sina haja naye. Wakati Pastor Sifu hayuko, siko haja naye kwa sababu Pastor Nyaga kũrĩ andũ mahuana ũguo, mathiaga na ĩrĩa yoka, mathiaga na nje na mombokaga na nje, tondũ roho wao nĩ wa kũmbũka na nje. Hallelujah. Are you getting what I'm saying? Kuna watu wanakimbianga na mpya. Hallelujah. Anaona hii imezeeka, tunataka gari mpya. Roho wa ntaimo, roho wa ngoma. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Mzee wako hata akiwa na shida, kumbuka wakati mlianzana naye. Haleluya. Mke wako hata akiwa na shida, kumbuka pahali mlianza maisha. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Rafiki wako hata akiwa na shida, kumbuka kakitu kamoja tu alisimamisha, wacha kumtema nje. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa sababu utaregret when it's too late. Na unaweza kuwa kile umetema nje, siku moja utakitafuta ukute kimechukuliwa na mwingine, kimewekwa vizuri. Ukijaribu kusema ni changu, unaambiwa it is too. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Haleluya. Ona sasa huyo huyo ameanza kunichekelea. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Haleluya. Ha? Bwana Yesu Kristo sifiwe. Masiko nini unanichekelea? Haya, wacha. Nimetoka wapi? Na kuna watu wengi wananichekelea. Muache kunichekelea, tuendelee.
Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao, naye Yefta akanena maneno yake yote.
Kwa hivyo ili ameitisha amepewa. Bado nitabaki nikiwa kichwa, bado nitabaki nikiwa mkubwa wenu, ama nitakuwa mkubwa wenu juu ya shida. Shida ikiisha mniteme nje. Nakumbuka Jephthah alikuwa na mafuta ya nani? Ya Mungu. Alikuwa na mafuta ya Mungu. Na Jephthah hakuwa na roho ya kujipigania, kwa sababu wakati alifukuzwa hakuongea, aliondoka na miguu ya Mungu. Anataka mtu ambaye hatajipigania. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Tuendelee.
Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Mungu ya Bwana huko Mispa. Basi Yefta akatuma wajumbe waende kwa mfalme wa wana wa Amoni, akasema, je, wewe una nini nami hata umenijilia kupigana juu ya nchi yangu?
Sasa wameanza kujibizana na nani?
Na mfalme.
Na adui. Sasa ameanza, wametumania barua, si ni kweli? Wamezungumzania sasa, wanazungumzania sasa, wanatumania hao wenyewe, wanaongea hao wenyewe. Sasa wanauliza, wameanza kuulizana maswali. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Sasa huyu haogopi, na ilikuwa inajulikana yeye haogopi. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Sasa wameanza kuulizana na adui, kwa sababu adui kuna kili anakiri ni cha, ama ni mimi nakosea?
Iko hivyo.
Adui kuna kili anasema ni cha.
Ni chake.
Tusipojielewa, kuna mambo adui anasemanga ni yake, na wewe ulipatiwa na Mungu kitambo. Usipojielewa atanyakua jiani, lakini ukijielewa hakuna chochote chako kitaenda, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Na ni vizuri ukiomba unaambia adui, kile kilicho changu hutakichukua, kile kilicho changu hutanyakua na hutakiona, katika jina la Yesu. Haleluya. Hutaona watoto wangu, hutaona mke wangu, hutaona mali yangu, hutaona huduma yangu. Haleluya. Ni vizuri kutangazia shetani ya kwamba kile Mungu ameweka ndani yako hata shida ya shetani anatafutanga kile Mungu aliweka akimalize.
Hataona. Mfalme wa wana wa Amoni akawajibu hao
Huyo ni mfalme.
wajumbe wa Yefta, kwa sababu Israeli waliitua nchi yangu hapo walipokwea kutoka katika nchi ya Misri, tokea Amon mpaka Yaboki na hata Yordan.
Hiyo ni safari.
Basi sasa rudisha hizo nchi tena pasipo matata.
Kule walipitia. Kwa sababu najua walikuwa na promise ya kwamba pahali watakanyanga. Sijui kama tunaelewana. Walikuwa na ahadi na Mungu. Wana wa Israeli waliambiwa ya kwamba pahali mtakanyanga ni wapi? Ni kwenu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna watu wanakuonaga hivi kwa sababu wakikuona wanajua hali zimebadilika, wanaanza kutetemeka. Na iwe hivyo ndani yenu. Haleluya. Na iwe hivyo ndani yenu ya kwamba shiko kikanyanga pahali unakuta watu wameanza wasiwasi, na wewe huna haja na kile wanafikiria, lakini wamekuwa na wasiwasi kwa sababu ni mpako mafuta wa Bwana. Haleluya. Na ikawe hivyo ndani yetu, huduma zile tumepewa na Bwana, ya kwamba shetani na wale wa kuiba wakituona, kuliko kukuja kurarua na kuharibu kile tuko nacho. Wakituona wanakimbia, wakipiga duru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Katalia kile kilicho chako.
Amen.
Wacha nimwambie Wakristo, katana kile kilicho chako. Because usipokuwa na hekima, wewe usichukue cha wenyewe.
Lakini chukua kile kilicho chako. Hata usiombee huduma ya wenyewe. Uende, unajua kuna watu wanaendaga kwa huduma nasema hii huduma kutoka leo imekuwa yangu. Wacha kuwa mjinga. Ambia Bwana kile ulipapas kutoka mwanzo mpaka leo, hakuna yoyote atakishika kwa sababu ni changu. Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kama ni mtoto ni wako, ambia Yesu huyu ni wangu. Na kuna pahali anaye hata wakati amegojeka huyu ataishi. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Elewa kile kilicho chako. Wakristo wengi wanapotea kwa sababu hawaelewi wakati na hawaelewi wakati Mungu anakuja kujitukuza. Ni lazima vita ziinuke. Haleluya. Kwa hivyo Jephthah tu hakunena tu jambo, lakini ilibidi jambo ifanyike ndio kile kilicho chake ama kile kilicho chao waweze kujikinyakua. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Tuendelee.
Yefta akatuma wajumbe mara ya pili
Sikiza, ametumana tena. Hawakusikia mara ya kwanza, ametumana tena. Ambia huyo mwingine wache kuchoka kuomba. Haleluya. Ila usioge, wache kuchoka kuomba. Maombi yako Mungu atahidhirisha. Haleluya. Shida ya Wakristo ni kukosa kuelewa kuomba. Wacha kuchoka kuomba. Wacha kuona huyo mwingine ako juu kuliko. Wacha kujichukia. Unajiangalia, unajichukia. Unaona hukuenda shule, unaona ulikataliwa na watu wenu, unaona huvaangi mavazi yale wengine wanavaa, unaona wewe hupelekagi hata kwenu hakuna geti ya gari. Wacha kujichukia. Kuna wakati Mungu amekuandalia kile chochote umekuwa ukiomba, Jehova akujibu kwa wakati unaofaa. Haleluya, haleluya. Gonga huyo mwingine high five. Mwambie hiyo ni yangu. Mwambie ni yangu. Mwambie bado nangojea na sitachoka, bado nangojea. Hakuchoka kwa sababu ametumana mara ya pili, hata kama angetumana mara ya tatu, kwa sababu neno linasema alikuwa na ushujaa ndani yake. Mtu aliye na ushujaa haogopi. Mtu aliye na ushujaa hatishwi na jambo lolote. Mtu aliye na ushujaa haoni shida kubwa. Mtu aliye na ushujaa haoni vita kubwa, kwa sababu zake zote zinapiganiwa mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Ambia huyo mwingine bado nasonga. Kama ulikuwa unangoja niisha, sitaisha. Kama ulikuwa unangoja nikose kuomba, sitakosa kuomba. I'll continue to press on because I serve the mighty God. Hallelujah. Tuendelee.
waende kwa huyo mfalme wa wana wa Amoni. Akamwambia Yefta akuambia hivi, Israeli hakuitua nchi ya Moabu wala nchi ya wana wa Amoni, lakini hapo walipokwea kutoka Misri, na Israeli walienenda katika bara hata kuifikiria bahari ya Shamu na kufikiria Kadeshi.
Sasa hiyo story unapeana, wacha kuzipeana. Haleluya. Sasa najaribu, kuna vitu zingine hazitaki u explain. Haleluya. Kuna mambo ingine hufai kuambia kuexplainia shetani. Mimi kama ningekuwa huyu singekuwa wakati wa kuexplain, because I know I have a man of God. Bwana Yesu Kristo sifiwe. There are some things you are not supposed to explain, but you are supposed to do according to the will of God. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Aha, endelea.
Lakini hapo
Aha.
number 17. Ndipo Waisraeli wakatuma wajumbe waende kwa mfalme wa Edomu wakisema, na kuomba sana unipe ruhusa nipite katika nchi yako.
Aha. Haleluya. Aha. Sasa wameanza kujinyenyekeza. Haleluya. Ni nani wameanza kujinyenyekeza? Eh? Umesikia vizuri? Ni nani wameanza kujinyenyekeza? Wapitia wapi? Aha, endelea.
Lakini mfalme wa Edomu hakusikia.
Aha.
Na vivyo wakampelekea wajumbe mfalme wa Moabu, wala yeye hakukubali. Basi Israeli wakakaa katika Kadeshi.
Kwa hivyo Waisraeli wakakaa kikao kimoja kwa sababu wamekataa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini wakati wamekataliwa, ambia huyo mwingine, nimekataa kukaa kikao kimoja. Nimekataa kukaa kikao kimoja. Nimekaa kwa kikao kimoja, lakini leo ni lazima mambo ibadilike. Wakati walikuwa wamekaa pale, Jehova vita zao alikuwa anaziandaa, alikuwa anawaambia vile watafanya, walikuwa anawaambia vile watapanga, lakini hawakuenda na nguvu. Kile kinafanyanga tushindwe vita zingine ni wakati Mungu, wewe unaenda na kifua yako, lakini unakosa kugoja Mungu. Wewe unaenda na ujanja wako kwa sababu unajua, lakini unakosa kugoja Mungu. Kwa hivyo unakuta mara nyingi tunachukua hatua kuliko tugoje Mungu, hata kama imekaa sana, tutajielekeza na tamaa zetu kuliko kugoja Mungu afanye kazi. Endelea.
Kisha Israeli wakatuma wajumbe waende kwa Sihoni mfalme wa Waamori, mfalme wa Heshbon. Israeli wakamwambia, twakuomba utupe ruhusa tupite katika nchi yako mpaka mahali pangu. Lakini huyo Sihoni hakuwaamini Israeli ili wapite ndani ya mpaka wake, bali Sihoni akawakutanisha watu wake wote, nao wakapanga kambi katika Yahasa, wakapigana na Israeli. Bwana Mungu wa Israeli akamtia Sihoni na watu wake wote mikononi mwa Israeli, nao wakawapiga. Basi Israeli wakamiliki hiyo nchi ya Waamori wenye kukaa nchi hiyo. Nao wakaumiliki mpaka wote wa Waamori, tokea Amoni hata Yaboki, tokea hiyo bara hata Yordani. Basi sasa yeye Bwana Mungu wa Israeli
Sasa wameanza kurithi.
Yes.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata kule walikuwa wamekatazwa kote wameanza kurithi. Sijui kama tunaelewana. Haleluya. Kuna pahali umewekewa mipaka, unaambiwa familia fulani hutapita hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na shetani anasema hii ukoo haipitangi hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anasema ninakujua wewe familia fulani, na wewe hufai kupita hapa kwa sababu nimekuwekea boda pahali hapa, hufai kupita. Lakini hujui hapo ndipo vita itaanza, ndio niweze kunyakua kile Jehova amesema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka kuongea juu ya Jephthah, ya kwamba alikuwa mtu anaogopa Bwana, lakini kuogopa kwake Bwana, Biblia inasema alikuwa ametauliwa kutoka mwanzo. Kuna maroho inaturudishanga nyuma, kwa sababu watu wakikuitanisha wanakuitanisha na maroho ya kitambo. Inaeleweka ya kwamba mamake alikuwa maraya, na hiyo ni kusema ya kwamba hakueleweka baba yake ni nani, lakini Jehova Mungu ni mwaminifu ya kwamba hata kama alizaliwa ndani ya umalaya, kuna mbegu nzuri inayotoka. Haleluya! Haleluya! Yaani usidanganywe na mtu, usitikie kuakiuziwa na mtu, kwa sababu dhambi ya mama yako si dhambi yako. Nataka kuambia mtu atajikatanisha na maroho ya kwao. Umekuwa ukiitanishwa na maroho ya kwenu. Jephthah alikuwa anaitanishwa na maroho ya mamake, lakini hiyo haikumzuilia kufanyia Mungu kazi. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna wengi wetu tulifunganishwa na maroho, maybe ni ya bwanako, maybe ni ya watoto wako. Unaambiwa hapa hakuna pahali utaenda. Lakini Jephthah, kila ninampendea, alikuwa mtakatifu na hangenena kama Mungu hajanena. Nataka kuambia Mkristo wa siku ya leo, jifunze kuongojea Bwana, kwa sababu yeye hakuenda kutafuta wazee, lakini wazee ndio waliwaambia hapo tumefika, hii vita haitapiganwa na mwingine. Kwa hivyo ilikuwa inaeleweka Ushujaa wake haukuanza siku hiyo, ulianza kitambo. Kile nataka kukuambia siku ya leo, shetani anajuanga siku hiyo uliteuliwa, shetani anajuanga siku ile ulipakwa mafuta, shetani anajuanga vita zile unapigana nazo. Na ndio sababu wakati aliulizwa alisema, mtaniweka chini ama mtaniinua? Mmekuwa mkiniweka chini kwa muda, lakini after kutenda hii kitendo mtaniinua. Ni vizuri usibaki pahali pamoja. Ni vizuri ukitenda jambo, let people notice that you are used by God. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Wacha kikaeleweke. Haleluya. Usikae hakieleweki. Kuna watu hakieleweki, unakuta anataka hii, unakuta hajielewi, unakuta hana mwelekeo, lakini wacha ukae mtu anayeeleweka. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Wakati alitoka kwa familia yao hakukutwa na dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wazee wale walikuwa nakaa nao walikuwa na ushuhuda. Shida ya Wakristo wengi hawana ushuhuda. Ambia huyo mwingine, nataka ushuhuda siku ya leo. Nataka ushuhuda siku ya leo. Nataka ushuhuda siku ya leo. Biblia ikaambia ikasema ya kwamba akauliza Mungu swali. Hakuenda tu juu ameambiwa na wazee. Kuna watu wanakuinua, wanakurukarukisha kama getheri, unasahau hujui pahali watakupeleka. Lakini Jephthah alisimama mbele ya Bwana na wakaongea na Bwana. After kuongea na Bwana akaachiliwa, akaambiwa enda. Akaanza kuuliza madui maswali, hawakuweza kuelezea vizuri. Kwa sababu nini? Jephthah alikuwa na hekima ilikuwa imetoka kwa Bwana, na alikuwa anajua msiseme mseme, mtulize, tulichukua saba hatukuchukua. Eleweni ya kwamba kila Mungu amesema ni lazima tunyakue, ni lazima tunyakue. Kila Mungu amesema ni lazima tuchukue. Sasa hebu angalia, brother zake walikuwa wanapigania kashamba kadogo. Na wacha nikwambie mteule wa Bwana, ukiona kwenu mapanga imeinuka juu ya vitu za dunia, ondokea kama Ibrahim, enda Mungu akakubariki kwa mbali katika jina la Yesu Kristo. Wacha kufunga macho kupigania urithi wa babako, pigania urithi wa mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa kile kinanifurahisha na huyu mwanaume, shujaa wa Yesu, shujaa wa Yesu. Haleluya. Mimi leo nataka kuitwa shujaa, si kwa sababu ya mambo ile nimefanya hapa duniani, lakini kwa sababu ya vile nimechukua hatua na Mungu. Haleluya. Kama ni nabii, itwa shujaa, kwa sababu hata ukipakwa matope gani, we hutaangalia umepakwa matope gani. Kama Jephthah angekuwa na roho baya, angeangalia pahali ametoka, kwa sababu alikuwa amefukuzwa, lakini pahali alifukuzwa ndio Jehova alijidhihirisha. Haleluya. Haleluya. Harĩa makũnyararĩire noho magagũtĩra, harĩa makwarĩrĩirie noho